Wakaenda wengi sana. Wale waliobaki wakaambiwa, nyinyi mnataka kufa, mnajifanya nyinyi ndio mmeokoka, mnataka kufa. Watu wakawa, mimi nilikuwa nimeketi hapa mbele, watu wa
That person who could be murderers. If you are that person who is an evildoer, your hands are always
Somebody you love. This is true. Anybody you love, you'll call. Anybody you love, you'll visit.
Ninazungumza na wewe ambao umekosa nguvu ya mwili na ukakosa nguvu ya moyo, ya kwamba unaweza ukamwendea Mungu wetu ukapokea nguvu.
Inasema, tangia nyakati hizo za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu wale ambao wanaoteka ni wenye nguvu.
Chukua nafasi hii tena kuwashukuruni sana na kuwakaribisheni siku ya leo. Hii ni siku mpya Bwana ametupatia na tunaomba tukapate kuendelea. Nafikiria kama mgeni, kwa jina langu naitwa Askofu Michael Ngao. Mimi ni mhuduma katika kanisa la NEEMA Church International mahali hapa Ukunda. Na mahali Ukunda ni mahali pazuri, tunakualika. Labda unasikia habari za Ukunda, hujawahi kukanyaga, leo nakualika ukapate kubarikiwa pamoja nasi. Ningelitaka leo tukapate kujifunza jinsi ya kuongea na mzazi, aidha wetu wa kuzaa wa mwili au mzazi wetu wa kiroho. Ningetaka tukapate kusoma neno la Mungu katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza, kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza, kitabu muhimu sana, mlango wa 4 mstari wa 15. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 15. Ndugu Paulo hapa anazungumzia kwamba sisi tunaweza kuwa na walimu wengi. Anasema kwamba unaweza kuwa na walimu 10,000 lakini baba ni mmoja. Unaweza kuwa na wachunga, unaweza kuwa na mitume, unaweza kuwa na watu wanaokuzungumzia, wanaokufundisha neno aina nyingi, mahali kwingi, lakini baba yako huwa ni mmoja. Waweza kuwa na uncles, waweza kuwa na auntie, waweza kuwa na watu wengi wa kabila lenu, wa mbari yenu, hao wote unawaita baba, lakini baba mzazi huwa ni mmoja. Na hapo ndio anasisitiza akizungumza mambo mazito na ya maana sana, ya kwamba tunapotilia mkazo kuhusu mzazi wetu kuna heshima. Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza, tunamwona Miriam na ndugu yake Haruni wakimvunjia heshima mwanzilishi wa imani ya Kiyahudi ambaye alikuwa anaitwa Musa, Mtume Musa. Na kwa hivyo wao wakamsema vibaya, hawakumheshimu, walimfanyia vibaya. Ale Bwana akasema hivi, anasema kuanzia mstari ule wa 4, Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam, na akawaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Kisha akawaambia, mstari wa 6, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana najifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo, mstari wa 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Verse 9, hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha Miriam akaachwa akiwa na ukoma, mwili umekatika katika kama mtoto amezaliwa. Nataka nikapate kuzungumzia juu ya kuchagua kuongea na kiongozi. Na wakati wowote hatutambui tunapoongea na kiongozi wetu, huwa tunapotea. Tunajua kwamba hata baba akakuchezeaje, ikiwa ni babako, kuna mizaa huwezi kubali kumchezea wewe. Yeye baba ana uhuru wa kukuchezea, lakini wewe mwana utakuwa na mipaka, unaogopa. Iwapo mtu ni mkubwa wako, iwapo mtu ni boss wako, umeajiriwa, ni general manager wako, hata akakudhihaki vipi ama akakuchezea vipi ama hata akakuongelesha vipi vibaya, huwezi kumrudishia ubaya.
Bali kwa unyenyekevu na kwa utiifu na kwa hekima na ufahamu utamjibu kwa hofu. Na mara nyingi utakuta kwamba sivyo ilivyo kanisani, sivyo ilivyo hata kwa jamii zingine. Mchungaji anaongeleshwa na mshirika vile anavyotaka, au mchungaji anaongelesha mkubwa wake vile anavyotaka. Unakuta kwamba katika uongozi sana sana, maana hili ninalozungumzia kuhusu kanisa sana sana, wana wa ufalme, unakuta kwamba watu wanaongea na mchungaji kana kwamba wao ndio walimleta, wanaongea na yeye kana kwamba wao ndio wamemwandika, wanaongea na yeye kana kwamba hana maana yoyote, ni kana kwamba wanaweza hata kuishi bila yeye, ni kana kwamba hana maana mengi. Lakini wacha nikuambie, hata kama mchungaji wako amelaaniwa kama vile Sauli alivyolaaniwa kwa kutotii na akaingiwa na kichaa, Daudi alitambua uongozi, akasema huyu bado ni masihi wa Mungu na sina haki ya kumwekelea mkono. Nataka niseme, hata kama mchungaji wako ni mzinifu, hata kama mchungaji wako ni mwizi, hata kama mchungaji wako huenda kupiga tunguri, huenda kwa waganga, hata kama mchungaji wako ako vipi, huna ruhusa kumnena mabaya. Huna ruhusa kunena naye ukiwa umekosa adabu. Huna ruhusa ya kumpuuza, kwa sababu yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu. Ni mpaka wakati tutakapofika tuanze kutambua waanzilishi wa neno hili, yale walioyapitia. Mfano, nilikuwa nikiongea mahali pengine nikisema, tulipoingia hapa miaka ya 80 tulikuta vituko. Kuna wakati fulani nilikuwa nikitembea kando ya kaburi, nikakuta mtu ambao ameketi juu ya kaburi na titi lake limeraruka kama mfuko. Alikuwa amezikwa kama miezi miwili iliyopita huyo mwanamke, na aliponiona akapiga magoti akaanza kulia. Na mara moja niliposema kwa jina la Yesu, alisimama na akakimbia mbio nyingi sana. Nasema yale tuliyoyakuta kabla ya wale wachungaji wachanga hamjafika yalikuwa makubwa. Tuliteswa, tulipitia mambo magumu, tulifunga, tulikesha ndani ya makanisa tukiliwa na siafu, ambao leo hii siafu haionekani tena, lakini ilikwenda ilikuwa ikiwa imetukula. Je, ni nani atakayetulipa hiyo gharama yote? Nyinyi tulikuja kuwatengezea njia. Mzazi anajinyima kuvaa mavazi mazuri usome. Mzazi anajinyima kula chakula kizuri ndio uvae vizuri. Mzazi anaendelea kukondana wakati unazidi kunona. Je, utamlipa namna gani na utampeleka shule? Moja wapo ya malipo ya mzazi kama huyo ni heshima. Ni mpaka watoto waanze kutambua uzao, wakaanze kutambua baba, ya kwamba vile tunavyoona kawaida, unapomwendea baba mzazi usingetaka kwenda mikono mitupu, ungetaka angao umpelekee kaleso, umpelekee kanguo, umpelekee kachakula, na kama ni mgonjwa uko tayari kufanya vyote umpeleke hospitali. Ndivyo ilivyo mshirika, lazima umchukue mchungaji wako kwamba ni mzazi, na wewe mchungaji umchukue kiongozi wako, askofu wako kwamba ni mzazi, na vile ameng'ang'ana kwa ajili ya kusimamisha Injili, na wewe ung'ang'ane kumtii na kumweza kumuhifadhi na kumfunika. Ndio Paulo akasema kwamba je, sisi tuliopanda katika rohoni ni haramu kula kwenu vya mwilini? Ni makosa kwetu kupata mikate tuliokuwa tunafunga kila siku ndio muokoke? Tuliokuwa tunapitia madhiki, kutukanwa, kurushiwa mayai, kuwekewa mitego barabarani, kuoteshwa ndoto za kunyongwa, ndipo kanisa likasimame? Kwenu mnaona ni haramu kwetu kupata baraka zetu? Na kwa hivyo muhimu sana, mzazi mzuri hufanya kila kitu kama mkulima akitarajia siku moja atakuja kuvuna. Je, kama dharau ndio hiyo, kama hali ndio hiyo, si ajabu kwamba Mungu atakuja kupiga dunia na laana? Maana kila saa ninalia ya kwamba nina njaa na watu wangu wana pesa, nimewaombea usiku na njaa wakapata pesa, lakini walipopata hawakunikumbuka. Ni sawa na mzazi ambaye alisomesha mtoto wake akapata kazi nzuri, akaenda ng'ambo, akanunua nyumba, akanunua gari, akajihifadhi, akawa salama, lakini babake anatembea mguu mtupu. Hata kama ongei, jamani, si ni laana hiyo? Mamake anaenda kuomba chumvi kwa majirani ambao hawakusomesha yoyote. Jamani, hamuoni laana? Kwa nini tusifunguke akili tukajua kwamba huyu ndiye mzazi wangu na ninapaswa kumvika, maana alinivika nilipokuwa mdogo, nilipokuwa kikwembe. Siwezi kununua hata kitambaa ya makamazi, siwezi hata kujinunulia chochote. Yeye aliniletea, alinifaa wakati.
Wa dhiki, na mimi lazima nimfae. Unakuta kwamba kanisani wachungaji wanakaa kama mateka, wanakaa kama watumwa, wanakaa wakichekelewa. Unakuta watu wameketi wamsengenye, wamseme mchungaji wao, waseme vile ni mbaya. Nikaingia kwa basi siku nyingine, nikasikia wamama wakisema huyu mchungaji wetu amezaa mtoto wa nne, sasa kwa sababu tunampelekea fungu la 10 kwa wingi, kuanzia leo hakuna atakayepeleka fungu la 10, tuone hao watoto wake watakula nini. Hebu sikia maneno kama haya mshirika. Yaani unaongea nini kuhusu mchungaji wako? Hata uoni hofu. Mungu akasikia Miriam na ndugu yake Aroni wakimsengenya kiongozi wao Musa, wakisema kwanza ameoa Mumidiani, mwanamke kutoka Ethiopia, a black woman. Kwanza yeye ndiye anapaswa kuongelea ama ni sisi Wayahudi? Wakawa wanamsengenya, wanamsema vibaya sana. Mungu akasikia, si mtu alipeleka umbea. Mungu akasikia, akamwambia Musa na Aaron na Miriam, endeni kwa hema tuongee, tuelewane. Kumbuka neno Mungu lasema nini? Neno la Mungu lasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 30 mstari wa 11, alaaniwe mwana anayemsema vibaya baba yake. Na mstari wa 11 anasema nini? Na jicho lake litaliwa na watoto wa mwewe. Yule anayesema mabaya kuhusu mzazi wake ataliwa na kichwa chake kitachukuliwa na kunguru, lakini macho yake yataliwa na mwewe. Mwewe ni nini? Nataka ufikirie. Ni lazima tuheshimu kitu kinaitwa uongozi. Tuheshimu baba. Kama ni kiongozi wako wa kazini, mheshimu. Wacha mdomo mrefu, utaliwa macho, utakuwa kipofu ukiwa hai, utakuwa bila kichwa isipokuwa kichwa kinaonekana. Yaani umefanywa zuzu, huwezi endelea kwa sababu ya kukorogana. Ibilisi amechukua mateka watu siku ya leo, hawaheshimu uongozi, hawaoni kama ni kitu. Ujisemea tu, huyu Ng'ang'a ni mlevi, huyu fulani ni nini, huyu Lai yuko hivi, huyu Ngao yuko hivi. Siku moja nikasikia mzee, mama mwingine akisema kwamba wachungaji wa Ukunda kila mmoja ni mzinifu. Nikamuuliza na fulani, akasema tunajua mchungaji fulani huwa analala na mtu fulani na fulani na fulani, huyo naye kwani hujui mambo yake wewe? Ule mama mweupe mwenye magoti makubwa. Na mimi mwisho aliposema wote nikamuuliza, na je mimi? Akacheka akaniambia, wewe naona maringo, si unajua mpenzi wako wewe? Nikamwambia haki simjui. Akasema wacha kujifanya. Na ajabu akanitajia mpenzi wangu. Ajabu ya Musa. Yaani haya mambo yaliongelewa wapi ya wachungaji wana mapenzi zao? Ati wachungaji wote wa Ukunda wana mpango wa kando. Haki Mungu akishuka mtapona ninyi wambea mnaowawekelea wachungaji makosa, mnaowawekelea wachungaji hatia. Hata kama ni wewe unaweza kwenda ukitangaza mpango wa kando wa babako. Kwani wachungaji si baba? Bible haisemi katika kitabu cha Waefeso, enyi watoto mwatii wazazi wenu katika roho, katika Bwana. Sisi ndio mabwana, sio baba zenu. Mnapaswa kuficha mambo yetu, hamupaswi kwenda mkinunua sukuma nayo. Na kwa sababu hiyo Mungu amesema kwamba ataleta laana juu ya dunia kwa sababu ya hiyo anomaly ya kwamba ni lazima wachungaji, ni lazima wazazi wakapate kuheshimiwa. Na kwa sababu hiyo tunaona Miriam alichapwa na ukoma kwa sababu ya kutomheshimu mtumishi wa Mungu Musa. Watu ambao walikataa, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema kwamba mtoto asiyemtii wazazi wake, wazazi wake wakipeleka ripoti kwa wazee ama viongozi, atashikwa na atapelekwa mbele, na kwa sababu yeye bila shaka hawatii wazazi wake, atapigwa kwa mawe huyo mtoto kisha auawe. Na hiyo ndio njia pekee ya kuondoa utovu wa nidhamu kwa wazazi katikati ya Waisraeli. Wapendwa, wewe unayenisema vibaya, wewe unayesema mchungaji wako vibaya, wewe unayesema huyo kiongozi wako vibaya, unaona kama wenzako wako katika makaburi waliuawa na mawe, utaponaje? Inamaanisha Mungu lazima atume Elijah, roho ya Elijah, haja arudishe mioyo ya wazazi. Ndio wewe ni mshirika wangu, lakini mimi sikupendi. Ndio wewe ni mshirika wangu, lakini unipendi. Tuliachana. Maana hata tunaposema mtu mwingine akitoka aseme jamani, hebu tumsaidie mchungaji wetu, mwingine anasema tunamsaidia na nini vile ana kitambi, yule anakula pesa yetu. Unafikiria nikisikia hivyo nitakupendaje wewe? Yaani unipendi na mimi sikupendi. Inamaanisha kwamba Mungu atatuma roho, atatuma mtu akuja kupatanisha watoto na wazazi wao, ndio tukapate kupona. Inamaanisha kwamba wakati Mungu ameendelea kutengeneza, ndipo tukapate kupona, tukapate kuponya maneno yetu mabaya ambayo tumeyasema kwa wazazi wetu, tukapate kuponya tabia zetu mbaya ambayo tumezisema kwa wazazi wetu. Mfanyi kazi mwenye heshima Na akili hawezi kumwita mwajiri wake kwa jina lake au kwa sauti kubwa. Ikiwa umeandikwa na mtu, huwezi kusema, "We, Mr. So, we, fulani," unaenda, heri ukimbie, umkaribia, mwambie, "Excuse me, sir." Huwezi kumwita kama mtoto wa kijijini, lakini siku hizi wasikia, "Pastor, pastor, hey." Yaani, watu hawana hofu bwana. Watu hawana hofu. Mtu mfanyikazi mheshimiwa hawezi kumwita mkubwa wake jina. Mfano anaitwa Andrew, huwezi kusema, "Hello Andrew." Unamwita sir. Sir. Kwambia, "Sir, yes sir, yes sir." Yaani kwa sababu ni ishara, lakini ndimi za kanisa, watu wa kanisani hawaogopi, hawaogopi mchungaji wao. Na kwa hivyo ninaomba Mungu atusaidie tutakapokuwa na nafasi ya kuendelea jinsi ya kuweza kumtendea mchungaji wako, tutabarikiwa. Nataka nikaombe kwa ajili ya neno lake Mungu. Asante Baba kwa ajili ya neno hili nalolizungumza, kama vile ulivyoniambia nizungumze na watu wako. Naomba Baba ukakutane na wao, ukawasaidie, ukawainue, ukawatetee na kuwatia nguvu. Baba, kila atakayesikia akachukue nafasi ya kugeuka, kwa maana nguvu za Roho wako ndio zinafanya kazi. Kwake Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.